Jifunze kutengeneza picha sahihi za kutoka kwenye tatizo lako. Neno imagination limetokana na neno imagine. So you have to imagine. You have to imagine. Imagine umekuwa mkurugenzi wa kampuni fulani. Imagine, eh? Unaendesha kampuni fulani. Imagine. Imagine. Hiyo ndio nguvu mtu amepewa na Mungu. Imagine. Kaa chini, anza kutengeneza picha za mambo mazuri ambayo yanataka kutokea. Ukilala kitandani wakati umepumzika unakaribia kulala, anza kutengeneza hizo picha. Funze kukaa na kutengeneza picha sahihi. Mwanzo sura ya 30. Sura ya 30 mstari wa 31 mpaka 37. Na hapo kweli mnielewa vizuri. Sasa nikasema kwamba huyu ni Yakobo mtu wa Mungu. Ana bosi ambaye kwa miaka 14 ya kumtumikia alimdhulumu mara 10. Bosi amekudhulumu mara 10. Amemdhulumu mshahara wake mara 10. Imagine. Maanake mnaafikiana, ukichunga mwezi mzima anakupa kondoo 10. Unafika mwisho wa mwezi hakupi hata mmoja, nakwambia tulia kidogo tuangalie mazingira yakae vizuri. Imagine mwezi wa kwanza umeisha, wa pili umeisha. Jaribu kufikiria mwezi wa tatu umeisha. That's very powerful. Mwaka umeisha jamani. Anakwambia usijali sasa, amna tuache yaliyopita, tuache tugange yajayo. Sasa hivi nitakupa mshahara wa kondoo wakizaliwa 500 kwa mwezi huu, nitakupa kondoo 50. Kama 10% wanafanya kazi, mwezi unaisha, anageuza tena, anambia tuache hiyo, mazingira hayajakaa vizuri. Miaka 10 ya kudhulumiwa, hilo ni tatizo, sio tatizo? Tatizo. Sasa anamwambia kwenye ule mstari wa 31, anambia sasa, baada ya Yakobo kumwambia Bwana, naona nimeshazaa watoto humu ndani, tutabanana baadaye tutagombana humu ndani. Niache niondoke hapa. Tutagombana tu humu ndani. Tutaanza kutafutana vibaya hapa. Niache niondoke. Nipe sehemu yangu niondoke. Akamwambia Laban, akamwambia Bwana, najua Mungu amenibariki kwa sababu yako. Huo ndio kweli. Yaani uko hapa na baraka ambazo unaziona hapa ni kwa sababu ya uwepo wako. Sasa mara hii sema utakacho nitakupa. Ukiwa mjinga utasema naomba tena kondoo 50. Ukiwa mjinga, kwa sababu umebadilishwa mshahara mara 10. Unatakaje mshahara tena? Unajua huyu jamaa ni huyu jamaa ni mdhulumaji. Sasa mtu aliyekudhulumu miaka 10 utamwaminije tena? Unaweza kumsamehe mtu lakini huwezi kumwamini kwa haraka. Sikiliza, kuna kusamehe na kuna kuamini. Nani anaelewa ninachokisema? Akili zako ziko hapa. Kuna vitu viwili tofauti, kuna kusamehe na kumwamini mtu. Biblia imekuambia msamehe tena 7 mara 70, lakini haijasema umwamini. Ni vitu viwili tofauti. Unaweza kumsamehe mtu lakini Biblia haijakwambia umwamini haraka. So kiniambia upendo waamini kila jambo, basi endelea. So sawa. Haya, unaona akamwambia sema mshahara unaotaka sasa hivi nitakupa. Ya, kama umeweza kunitapeli mara 10, kunizulumu mara 10, tena naweza kuomba kitu kwako ukanipa wewe. Yaani tena tuende mwezi unaofuata afu nitegemee utanipa kitu. Akamwambia, hapo ni matumizi ya akili sasa. Akamwambia sitaki unipe chochote. Mstari wa 31 tusome hapo. Mwanzo 30 31. Mstari wa 31 tusome kwa sauti. Biblia inasemaje? Si mnaweza kusoma vizuri eh? Kwa sauti moja. Aha. Aha. Usinipe kitu. Unajua nini kimetokea hapo? Natokea kwenye point ya kwanza. The creative power of mind. Manake jamaa alifikiri akatumia akili yake vizuri. Akasema hapa taangukia kwenye tatizo lile lile. Umeshaona namna kutoka kwenye stagnation. That was a stagnation. Jamaa alikuwa amestagnate pale miaka yote 10 hana matokeo. Umeona? Miaka 10 hana matokeo. Miaka 10 hana matokeo. Kwa alitumia akili yake. Hatuoni namwambia kwamba subiri kidogo nikaombe kama Nehemia alivyofanya. Hatuoni. Akimwambia nisubiri kwanza nikaombe, amtakurudia. No, akajaribu kufikiria vizuri. Akatafakari kwa undani. Mtu huyu huyu. No, usinipe chochote. Tufanye hivi. That's a creative power of mind. Haya ni matumizi sahihi ya akili, unajua. Kwa maana yake stage ya kwanza tumia akili. Sema hapana. Unaona kinachofuata pale, sitataka tusome, taelezea. Kinachofuata akamwambia sasa tufanye hivi. Leo hii sio kesho. Mbuzi na kondoo wenye maraka maraka na milia milia, si ni sawa? Wote watakuwa wa kwangu. That is a man of God. Jacob. Cheki akili aliyotumia. Sasa ninaomba wenye maraka maraka na milia milia wawe wa kwangu. Kuanzia tunavyoongea hapa, yani niwachukue niwatenge wao upande wangu. Alafu atakayezaliwa Mwenye maraka maraka na mwenye milia milia atakuwa ni wa kwangu. Matumizi ya akili hayo. Laban aliposikia statement akasemaje? Hilo jambo dogo tuchukua sasa hivi. Kwa sababu alikuwa ni wachache. Labda alikuwa anaangalia kama hapa na hapa. Laban uwezo wake wa kiakili ulikuwa umefungwa. Akafikiri ya kwamba ni wachache hao, mpeni. Cheki ndugu alivyo na akili smart. Akamwambia hivi, watakaozaliwa kama hawa namalizia kule kule mbugani. Yaani hatuhitaji kufika nyumbani, tunamalizia mbugani. Yaani mshahara wangu sasa hivi sio wa mezani, tunamalizana huko huko. Umeona hiyo kitu? Aha. Haya, akawapa, angalia akili huyu ndugu. Akawapa watoto wale wachache wenye milia milia na maraka maraka. Watoto wangu chungeni hawa. Mimi nataka ni deal na huyu ndugu aliyenitapeli miaka 10. Nataka nirudishe mshahara wangu wa miaka 10. Aya. Aya. Narudisha haki yangu ya miaka 10. Acha niwachunge hawa mwenyewe. Siku moja jamaa akiwa na tafakari, akiwa na wachunga, siku moja alipata picha. Nataka nionyeshe kitu cha tofauti leo hapo. Alipata picha ndani yake. Unafikiri alipata tu, alikuwa na tafakari. Tarudishaje haki yangu ya miaka 10? Nimetapeliwa hapa. Yaani maana yake nini? Hapa tayari kuna delay. Hapa tayari nimestagnate na watoto mengi sasa hivi, afu mali sina. Nimekuwa mzee umu afu hana matokeo. Muda umekimbia na matokeo sina. Akaanza kutafakari the way out. Akiwa anatafakari, siku moja akawa anaona kondoo na mbuzi wakiwa wanakunywa maji. Alafu wakiwa wanakunywa maji, siku zote waona wakiwa kwenye ile dude ambalo wanakunywaga maji pale, huwa wanapandana mle. Akaangalia kile chombo ambacho wanakunywa wanyama, hivi hapa haiwezekani nikatengeneza kitu ili wakati kondoo wanakunywa maji wakione, wakiwa wanakiona kama wanakishangaa, kijengeke ndani yao, alafu wanapopandwa na madume wazee watoto wanaofanana na picha wanayoiona. Tuwaze pamoja, yule mtu wa miaka ile iliyopita anawaza kitu gani hiki cha kisayansi? Hey. Huyu ndugu baada ya kutafakari namna ya kutoka pale kwa undani, akachukua fito za mlubna, jina lingine mimi silikumbuki. Akachukua zile fito akaziweka kwenye maji. Kumbuka yale maji ilikuwa ni yale maji ambayo ni unaweza kuona kitu kilichoko ndani. Sawa jamani? Wangapi tuko pamoja? Ehe. Akaweka zile fito akaziweka kwa picha anayotaka watoto watakaozaliwa pale wafanane na hiyo picha. Akaziweka kwa nye watu nye. Kwa staili ambayo itawazaa kama inavyoonekana. Zile picha zilivyokaa kwenye maji, kondoo akawa anakunywa. Wakiwa wanakunywa wanaangalia sinema kabisa. Wanakunywa wanaangalia sinema. Wakati unashangaa madume yanawapanda. Madume akiwa anawapanda, kuna watoto wamezaliwa kwa Yakobo tayari. Hamjanielewa. Kuna watoto wa kondoo na mbuzi wameshazaliwa kwa Yakobo tayari. Yaani wako ndani. Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kuna watoto kashawazaa. Wale watoto kawaweka kwenye maji. Kondoo walipokuwa wanakunywa, wakawa wanakunywa maji na picha wanaivuta, wanaivuta picha, alafu madume yanawapanda. Biblia inasema wakazaliwa kondoo wenye milia milia na maraka maraka. Baada ya muda mfupi wakazaliwa wengi kwa picha ile aliyoiona Yakobo. Maana it was creative imagination. Alikuwa anatengeneza picha ndani yake. Natokaje kwenye changamoto? Akatengeneza picha akisema nikiweka hiki kitu kitaniletea matokeo exactly kama nilivyoona. Unaona wale ndugu wa mnara wa Babeli waliona. Na wakiwa kabisa kwenye zile stage za kwanza, Mungu akasemaje? Walichokiona hawatazuiliwa. Kwa hiyo maana yake iko kwenye ulimwengu huu wa rohoni ya kwamba unachokiona huwezi kuzuiliwa. Mimi kujiuliza maswali. Binti anafungiwa kwenye mageti yenye electric fence na mbwa 7, alafu anapata ujauzito. Maana kuna mtu aliona, alivyoona hakuona electric fence. Kuna mtu aliona kitu akasema huyu mtoto lazima nilale naye, huyu, huyu, huyu. Alivyoona mpaka akachukua idea ya kuuza maziwa. Nitaenda kwa ile nyumba nikiwa nauza maziwa. Yaani sikiliza, mtu hawezi kuzuiliwa kwa kile ambacho anakiona. Ukiona picha inaanza kusukuma kufanya mambo yanayofanana na hiyo picha. You begin to behave like that.
Manake picha unayoiona inatengeneza tabia fulani. Si tuko pamoja eh? Wakazaliwa wa namna ile, akawatenga. Jamaa akaanza kumfilisi bosi. Tena sio kwa kupigana, kwa kanuni rahisi ya moja jumlisha moja. Wakaanza kuzaliwa wote, kila kondoo anayezaliwa na mbuzi ana milia milia na maraka maraka. Labda awaonee huruma tu, hapa si akaanza kugombana na mimi, acha niwatenge hao. Angalia akili ya Yakobo. Baada ya kuona hii idea imefanya kazi, akaachana na maji. Wale waliozaliwa wenye milia milia na maraka maraka, wenye nguvu, akaweka mbele ya wale ambao wana plain color, wenye nyeupe na nyeusi, akaweka mbele yao. Wale wenye plain color wakaanza kuwashangaa wenye milia milia, wakiwa wanawashangaa wakapelekwa wakawapanda, wakazaa kama walivyoona wale wengine. Cheza na Yakobo namsikia. Wakazaliwa. Biblia inasema ya kwamba wale wadhaifu anamwachia Laban kula, wenye nguvu ndo anawapa exposure. Jamaa akawa mtu mkuu. Mwanzo sura 30. Mwanzo sura 30. Nisikilize, kuna kipengele ambacho sikusema jana, leo nitakisema. Mwanzo sura 31 mstari wa 10. Twende hapo chap chap. Mwanzo sura 31 mstari wa 10. My good God, muda wangu. Mwanzo sura 31 mstari wa 10. Na nisaidie sasa, mnipe support. Tusome kwa sauti moja. Biblia inasemaje? Huo sio usomaji, hayo ni majaribio ya kusoma. Mwanzo sura 31 mstari wa 10 kwa sauti kubwa.
Wakati wale wanyama walipochukua milia, Naliinua macho yangu nikaona katika ndoto, na tazama, mabeberu waliowapanda
Aha. Aha. Endelea kusoma. Aha.
Yakobo. Nikasema, mimi hapa.
Aha.
Akasema, inua basi macho yako
Aha.
ukaone mabeberu waliopanda wanyama wana milia.
Aha. Aha. Imetosha. Sikilizeni vizuri. Na hapo kitu moja kizuri sana pale. Wakati anapata hiyo picha hakuambiwa na Mungu. Sio Mungu aliyesema naye. Wakati amesha implement picha na imempa matokeo, ndo malaika wa Bwana akaja. Kwa sababu tayari ameshapata matokeo hapo. Ndo malaika wa Bwana anamwambia inua macho yako. Maana tayari akili ishafanya kazi ikampa matokeo. Alafu namuona anakuja malaika wa Bwana kumwambia inua macho yako. Umeona sasa Mungu yuko nyuma ya watu wanaotengeneza picha nzuri ndani yao. Anakuja kuambia you are so right, uko sahihi. Mwenzako mwanadamu kama wewe anashona nguo ambazo zinamattract mpaka kiongozi wa juu kwenye mkoa huu. Alafu wewe unasema kwamba hamna shida, mimi natengeneza tu madera. Sasa unafanyaje kanisani? Madera mimi mwenyewe nikwambie kabisa, mimi naweza kushona dera kabisa. Mimi mwenyewe nashona dera. Sikiliza, niletee tu kitambaa nitakuonyesha. Mimi nashona dera nakwambia. Linashinda nini hilo? Sinanyosha tu upande huu na upande huu. Alafu nakata kwa kona hivi, alafu nakata hivi. Hiyo ni shida. Vitu vya ajabu ajabu. Unakataa, unakaa kanisani unafanya vitu vidogo vidogo tu na umeridhika. Alafu unajiambia nime stagnate, nime stagnate. Ndivyo ulivyo. Usitishie watu. Stagnate, nime stagnate. Nywele hizo hizo huendeleagi, yani huonagi chochote ndani yako. Kuna nywele nyingine mnazifanyaga nyie, mimi naweza kumfanyia mke wangu hivyo. Msinitishie. Waga niko busy Jumapili unajua. Naambia kaa hapa, tunabanaje? Nenda hivi, yani banie, nibanie. Naambia tulia tulia, jiangalie kwenye kioo, kazi yako ndio hiyo. Naanza mwanaume na nikija hapa nanena kwa lugha kama kawaida. Mambo yote yanawezekana kwake aaminie. Mke wangu akaangikiwa na mtu, nambania vile vibanio vyao vile, siku moja hata sijui kinabanaje. Nikakishika. Sasa mke wangu hiki kinakuchomekaje kwenye nywele zako sasa? Nichomekee mume wangu zina na hapo kazibana kazishika zinatoka zinatoka. Naambia tulia usijali. Nikakivuta nikakigeuza nikamwambia kama vile kimekubali. Kingine mpa. Nikamwambia jiangalie nyuma, si umejiona vizuri. Kamaliza kimekubali ndio. Ndio kuniambia kwa nabaniaga tu nywele tu kama mimi naweza. Shinda kutumia akili vizuri. Naongea na mtu mmoja mahali hapa. Wewe ni twende kilioni tu. Ndio style yako ya ku yaani miaka yako yote tu.
Mtu wa Mungu hatuendagi hivyo. Wewe sema nime stagnate, maisha yangu hayaendi, hayaendi hapa. Hapa yameacha kwenda humu. Kuna watu ukiona wamesukwa na huyu kasukwa na malaika, kasukwa kutokea wapi? Nywele zake ni laini, zimeenda pale pazuri. Ha? Zimekaa vizuri, yani zimesukwa vizuri ukiziangalia. Kuna watu hata wakimsukaga mke wangu, naambia mke wangu leo yani leo ni kama tractor ilikuwa ina pancha. Kama huko hapo sinikasirikie. Mke wangu bwana kateswa leo. Kuna mdogo wangu waga anamsuka mke wangu. Yaani akitoka pale, li moja kubwa, lingine dogo, lingine jembamba, lingine refu, lingine fupi. Staili. Unateswa eti. Ndio kuna watu kanisani wako hivyo. Ukimpa kichwa, ukijiangalia ni kama sio wewe. Maana mimi ndo nimekuwa mbaya zaidi. Tumia akili kuwafanya watu wawe wazuri zaidi. Sema amen. Hapo ndo amtakage upande watu wazuri wa Mungu. Amtake create imagination. Unatengeneza mandazi, ulivute, wengine wana meno madhaifu, ukilivute unataka kuondoka na jino lako. Alafu nakuambia mambo hayaendi mchungaji, mandazi magumu mtu wa Mungu. Ndio maana mambo hayafanyaje hayaendi. Hivi mnafikiri waliofanya wana nini? Na wao ushindwa na nini? Waliofanya wana nini eti cha special? Eti waliofanya wana nini na wao ushindwa na nini? Umekaa nyumbani unasema mimi ni mama nyumbani, nimekosa mtaji, ameniambia tu nikae nyumbani. Na hapo nyumbani una cha kufanya. That's very wrong, very wrong. Usiisha maisha. Huyu jamaa alitoka kwenye stagnation baada ya kupata hiyo picha ndani. Na leo Mungu aweke hiyo picha ndani yako kwa jina la Yesu. Weke hiyo picha ndani yako. Kushindikana kunaanziaga humu ndani.